Kuchagua wanawake. Sasa mwanamke hapo ananyong'onyea. Kwanza mwanamke mchawi asiishi. Kwani wewe ni mchawi wewe mama uliyeko hapa? Wewe ni mchawi? Sasa haya mambo yanahitajika kupata uelewa mzuri sana, kupata ufahamu mzuri sana kwenye Biblia. Leo nitagusa sehemu kidogo, lakini sasa mimi sipigi debe jamani, si ndio mkuu wa dini hii jamani, kwa neema. Tutapanga na wazee, nitakuja semina ya wanawake. Sitaki kufanya semina ya wanawake peke yao. Nataka semina ya wanawake na wanaume. Kila mtu anakuwa na mke wake. Wale ambao tunao. Kama ni watumishi basi tunapanga zisiwe siku nyingi, ziwe siku hii mbili. Siku ile ya kufikia ili kupunguza gharama. Ile siku anafika asubuhi saa 3, saa 4 tunaanza siku ya kwanza. Kila mtumishi, mwinjilisti, mchungaji, mzee, sijui askofu na mke wake, na mimi nitakuwa na mke wangu. Sasa semina inakaa vizuri. Unasikiliza ya kwako na mimi nasikiliza ya kwangu pale pale. Nasikiliza nguvu nilizonazo mwanamume na nguvu nilizonazo nani? Mwanamke. Udhaifu alionao mwanamume na udhaifu alionao na mwanamke. Sasa tuna balance wote kwa pamoja, kila mtu anaanza kujua nafasi yangu sasa iko wapi? Iko hapa. Sasa bila hivyo sasa ukifundisha wanawake tu wenyewe peke yao, wakitoka nao wanarudi nao na msimamo wao. Si wale walitoka Beijing hawakuwa na wanaume, walikuwa ni wanawake peke yao. Waliporudi wakasema, msitunyanyase sasa, tumeshajua ukweli wa mambo. Ni ile balance ilikosekana. Sasa tunapofundisha semina ya wanawake na wanaume hasa katika ngazi ya utumishi, hicho ni kitu kingine. Tunataka wewe mchungaji na mke wako muende sambamba. Mseme amina basi. Ndio wewe ni mchungaji lakini una mke. Sasa usimkandamize huyu mama. Umeandikwa ishi naye kwa nini? Kwa akili, kama chombo, tena umpe heshima kama chombo kisicho na nini? Kisicho na nguvu. Hakijasema dhaifu, kisicho na nguvu. Yaani kuna wakati mwingine mwanamke anaweza akakata tamaa haraka sana, lakini pia anaweza akajirudi haraka sana. Sasa hiyo tofauti na mwanamume. Mwanamume kutoa machozi, ukiona machozi yangu yameanguka hapa, ujue kuna shughuli imeshughulikiwa hapa. Lakini mwanamke ukimkazia sana, wewe kama namna gani? Yaani tu tayari anaanza kutetemeka, tunaona machozi yao yanateremka tu. Baba, mbona unakuwa mkali namna hiyo? Unataka kufanya nini? Ni kweli sio kweli? Hicho ndio chombo kisicho na nguvu. Machozi yamejaa, yako hapa, yako mengi tu hapa. Lakini mwanaume unarudi kazini huko, umefukuzwa kazi, lakini unarudi nyumbani macho makavu namna hiyo. Mpaka mama anaanza kuhisia hisia tu. Mzee, kuna nini? Kwani wewe unaona kuna nini? Mbona leo sio huko sawa sawa? Siko sawa sawa namna gani? Sijavaa shati. Mwanamke inasemekana mwanamke ana ufahamu zaidi ya mwanamume. Kama sisi tuna ufahamu tano, fahamu tano, mwanamke ana fahamu ngapi? 6. Sasa wewe unatakiwa uishi naye kwa akili. Mwandishi ameandika hapa. Kwa akili. Anaweza akaelewa tu, hata ukigoma tu anakuelewa tu. Leo huyu jamaa, huyu mzee wangu huyu hapa amekwama. Wewe unajitutumua, utabadilisha mambo, anajua tu hapo umefanya nini? Umekwama. Ile akili yake imeshafanya nini? Imeshafika. Tunapokuwa wachungaji, tusiwaweke wanawake pembeni sana. Sijasema mwanamke awe mchungaji, mnisikilize vizuri. Sijasema hivyo. Nimesema wewe mchungaji usimweke mwanamke mke wako wapi? Pembeni sana. Unampoteza, unamfanya kama yeye hana maana yoyote. Niliwaambia juzi hapa kwa Sweden waliotuletea injili kutoka Sweden, waliokuja na wake zao, si mliona wanafanya kazi pamoja na wake zao? Si mliona wazee wangu? Unaona Msweden na mke wake wanafanya kazi pamoja. Yale yote anayofanya mke wake ndio mhasibu wake, ndiye anayeandika kila kitu. Na ukienda kwa Msweden, ukienda ukiomba jambo kwa Msweden mwanamume, ukaenda ukaongea kwa Msweden mwanamume, mnaongea pale, unaona anamaliza, oh, anaingia ndani huko, anaanza kuongea na mke wake. Ukisikia nei nei nei, unajua.
Amekataa. Akitoka sasa ile kitu nadhani tutaangalia siku nyingine. Mtumishi wa Bwana, wewe mchapa kazi. Ni kweli sio kweli? Hawashirikiani hawa jamani. Kwa nini wewe hutaki kushirikiana na mke wako? Kwa nini? Mwanamke ni wa muhimu sana kwenye huduma. Kwa nyinyi tulio, kwa sisi tuliooa, mwanamke ni wa muhimu sana kwenye huduma. Sema amina jamani. Ni wa muhimu sana. Imeandikwa kwenye Mithali huko na Sulemani, mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. No, mwanamke amekandamizwa kweli, amekandamizwa kweli. Mtoto akiwa mpumbavu anakuwa ni mtoto wa nani? Wa mama. Akiwa na akili mtoto wa nani? Wa baba. Baba, kama mtoto wangu yule bwana. Tena hata mke wake amweke hapo, sababu mtoto wangu yule, wewe umemtoa peke yako. Sasa hiyo kama ni kasumba hiyo tuiache. Tufanye kazi pamoja nao. Haleluya. Tena anasema umpe heshima kama chombo kisicho na nini? Na nguvu. Mpe heshima mke wako. Mimi nampa heshima mke wangu, anajua. Sisemi hapa kwa kumpendezea. Hawa mama hawa watulivu hawa, nimeonaga saa nyingine sisi wanaume unasimama kwenye jukwaa, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana sana. Nimefika hapa kwa neema ya Bwana, Bwana amenitendea. Na mke wangu kwa kweli, huyu mke wangu huyu, yani tunapendana sana huyu mke wangu. Mke wangu tunapendana naye sana, msaada wangu kweli sana. Yani huyu ni mshauri wangu wa karibu sana sana. Na mama watu wanajuaga unavyomfanyia vituko, ila kwa sababu ni chombo kisicho na nguvu, anakaa kimya. Kwa hiyo sasa wewe baba, wewe. Wana mambo mengi sana, lakini wanakaa kimya. Baba unaenda kuhubiri huko, unamwachia watoto huko, mama anahangaika nao, hata kama ulioacha bajeti haitoshi, lakini mama huyo anahangaika, anasema baba, ukirudi fanya kazi ya Mungu, baba fanya kazi ya Mungu, lakini ukirudi hata heshima humpi, hata una muda wa kukaa naye akusikilize kwamba baba ulikwenda, mambo yalikuwaje, huna habari, ukisharudi tu akipokea begi sawa, umeingia kwako, huna taarifa kabisa. Wachungaji, hiyo sio nzuri, haifai. Huyo unayemwachia watoto wiki nzima. Na sisi mimi tunatembea mara kwa mara na mke wangu sasa hivi, kwa sababu sasa hatuna watoto wadogo. Hiyo inatusaidia sana kwa sasa. Kuna wakati tulikuwa tunatembea, wakati anabaki nyumbani na watoto, mimi inabidi niende nikaendelee na huduma. Lakini sasa muda mwingi tunakuwa pamoja naye. Kwa sasa hakuna watoto wadogo. Mtoto wetu wa mwisho ni 91. Na ni baba mzima linajitegemea. Sasa hakuna mtoto mdogo, tumebakia kama tulivyoanza wawili. Sasa ninamwachaje huyu mtu nyumbani? Na wewe unayemwachaga huyo, watoto wameshakuwa na wajukuu, kwa nini unamwacha huyo mama? Haya, huwezi kwenda naye Dodoma na kutoka Msambara na Kasulu pia inashindikana. Inashindikana jamani. Kutoka Buhigwe, nimepatia. Unatoka Buhigwe umealikwa kwenda kufanya semina wapi? Kasangezi. Kwa nini unamwacha huyo mama wa watu? Na wala sio mara moja. Yaani hiyo ndio tabia yako. Ushindwe na ulegee. Haya, Dar es Salaam ni mbaya, ni mbali, nakubali. Dar es Salaam ni mbali, Sufuria mpaka anachanganyikiwa huko. Chukua unaenda naye, unafika pale unakuwa naye, unafanya huduma, inakaa vizuri kabisa huko na mke wako, naye anasikia afya na kuongezeka, kuishi kunazidi. Lakini ni wewe peke yako tu, ni kichwa, wewe ni kichwa tu, ni kichwa, kichwa cha nyoka cha kuku. Alafu hata na watoto wanaona sasa, unaona kumbe baba bwana na mama kwa kweli wanafanya vizuri, si ndio? Mimi nimekuja safari ile iliyokuja huku, nilikuwa na safari ya Kigoma huku Kasulu, wao wazee walishanipa hii seminari ya wiki. Ningekuja huku Jumatano, nilikuwa nije huku Jumatano, tulikuwa tumepanga tuje na gari japo bovu bovu, lakini tulipanga tuje nalo lile gari letu mpaka huku tukae. Sasa kwa kuna semina nyingine imepangwa huku ya kule ofisini, lakini ni ya OD na mimi natakiwa nije huku. Wakanikatia tiketi ya ndege ya mimi kuja huku na kurudi. Yaani ningekuwa kwa tarehe 28, ningemaliza 29, ningerudi Dar es Salaam. Alafu ningeanza kujipanga tena tarehe 3, tarehe 2 kuja wapi? Kuja huku. Nikasema hapana, hiyo haikai sawa sawa. Huku si nyumbani. Acha tu mimi niende nyumbani nikae huko. Lakini tulipanga na huyu mke wangu tutakuja wote pamoja. Sasa mke wangu anakujaje sasa? Naanza kufikiria. Nikajua ile safari ambayo nilikuwa mimi nakuja huku ilikuwa ni kwa gari. Sasa ile nyingine imekuwa kwa ndege, si ndio? Nielewe. Ile nyingine ilikuwa kwa nini? Kwa ndege kuja na ile nyingine ilikuwa ni kuja kwa gari. Mimi na dereva na mke wangu tuje huku Kasulu. Nikahesabu lile gari kuja Kasulu na kurudi lenyewe tu, kuja na kurudi mafuta yake karibu ni 800,000 imeisha. Kando ya mahali dereva atakapolala na kula. Nikamwambia basi ile 800,000 ambayo ningekuwa nimekuja mimi kwa safari ile, kateni tiketi ya mke wangu kuja na kufanya nini? Na kurudi. Wakafanya mahesabu pale ikawa 500,000 sijui na ngapi, karibia 600,000, hata hazikufika 800,000. Nikamwambia mama, tunaenda pamoja. Unafikiri huyu mama hataendelea kunipenda jamani? Bwana Yesu apewe sifa. Mwambia tunamwacha dereva, mama twende. Sikakatwa tiketi, tumekuja. Kwa hiyo tuko hapa leo, kesho tutamalizia shughuli maalum leo tuleta, tutaanza leo kufungua ofisi. Kesho mchana tunakwenda Kigoma mjini. Tutakuwa Bigabiro kule kwa ajili ya ujenzi wa jengo la darasa la chuo chetu cha Biblia hapa na kuwakabidhi viti 100 ambavyo viliahidiwa na FPCT huko nyuma, kuwakabidhi. Na kutoka ile michango yetu ya FPCT, michango yetu ya asilimia, tunafanya hicho kitu Jumatatu pale. Tukimaliza Jumanne tunapumzika, Jumatano tunarudi wapi? Dar es Salaam. Sasa mama atarudi nyumbani. Kuna huyo kijana wetu wa mwisho anaanza mpango wa kuoa. Kwa hiyo atarudi nyumbani, watafanya shughuli pale. Mimi nitaenda Nzega, alafu baadaye naenda Arusha. Nitakuwa Arusha kule. Nikiwa Arusha mama atakuwa amemaliza masuala ya kule nyumbani. Mama atakuja wapi? Atakuja Arusha. Tutaendelea semina kama hii ya wachungaji wa Arusha, na baadaye tutasimika wale ambao walikuwa hawajasimika. Sasa usimwache mke wako. Hutasafiri naye safari zote, lakini usimwache. Niwapongeze ninyi mliotoka huko pembeni ya hapa, kando ya hapa Kasulu mjini, mliokuja na wake zenu. Hongereni zenu. Wewe usiyekuja na mke wako, marufuku kuanzia leo. Kama ni mgonjwa, hilo ni sawa, jambo lingine. Lakini kama hana ugonjwa, yuko sawa sawa, njoo naye. Tuseme amina wachungaji. Sasa ndio utamsaidia na yeye ataanza kuwa na ujasiri sasa. Si sawa? Ataanza kuwa na ujasiri. Na niwaambie watumishi wa Mungu, mwanamke kuna kitu Mungu aliweka ndani yake. Kabisa. Sisi kuna kitu Mungu ameweka, na mwanamke kuna kitu Mungu amefanya nini? Na angalia tatizo la Adamu la kwanza lililosababisha Adamu akala tunda. Inawezekana yuko matatizo matatu. Inawezekana kumpenda sana, alifikiri hakutakuwa na mwanamke mwingine, inawezekana. Lakini jambo lingine nililoliangalia mimi ni uvivu wa Adamu. Kama mwanamke anakwenda kukuletea Alikuwa alete chakula. Sasa mwanamke ndio amefanya nini? Ameleta chakula. Sasa huu ni uvivu wa Adamu. Hata chakula Adamu alete sawasawa, chakula amekaa tu, mama anakuta vyakula huko, akabeba akaleta nyumbani. Lakini kama Adamu angekuwa anahusika na chakula, mama angekuwa amekula matunda haya, amekula, wala haanzi kuzagazagaa huko kutafuta matunda. Makosa mengi sana sisi wanaume tunafanya kwa wanawake. Umwachie mama shamba, umwachie mama watoto, umwachie mama sijui nini, umweke na mimba nyingine hata haijaisha na katoto mgongoni. Yaani ni wewe tu unamkandamiza huyo mama wa watu. Alafu siku nyingine utaki hata kumpa ofa ya kutoka naye wapi? Migongo kwenda wapi? Kibande. Acha naye akaangalie kibande inavyokaa. Haleluya. Akitoka huko anasikia, kumbe na kibande karibu na Burundi na mimi, anapata afya. Usimwache tu siku zote nyuma. Kosa la mtu pia ni hilo hilo, hatua mbele namna hii. Mke yuko kule nyuma, kwa nini asigeuke nguzo ya chumvi? Angemshika hivi wangekwenda naye. Mzee tunakwenda, baba, acha mchezo, usiangalie nyuma, huyu Mungu hapa maishani. Sasa wewe uko mbele huko, kila mikutano ni wewe, kila sehemu ni wewe. Utakuta mke amegeuka amekuwa nguzo ya chumvi. Tumeambiwa tukae na wake kwa nini jamani? Kwa akili. Na tumpe mke heshima kama chombo kisicho na nini? Na nguvu, kama warithi wa neema za Mungu, ili kuomba kwenu usije kukafanya nini? Kumbe mwanamke ana kibali kikubwa sana kwa Mungu. Ukifanya mchezo, ndio maana maombi yako hayapati nini? Hayapati kibali kwa Mungu. Kumbe kuna mtu ambaye yeye ndiye ana network na Mungu kamili. Ukifanya mchezo, maombi hayafanyi nini? Hayapati kibali. Zao unafunga tu, unaomba, unafunga tu, unaomba. Huyu mke wako unakaa naye ovyo ovyo, mpendwa, maombi hayana majibu hayo. Nika naye vizuri kwa akili, hata ukiomba hayawezi yakazuiliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ni kweli kuna maandiko mengi yanaonyesha udhaifu wa wanawake kwenye Biblia, lakini una nafuu saa nyingine kuliko udhaifu wa wanaume, kwa sababu haijaonyesha udhaifu tu wa wanawake kwenye Biblia, inaonyesha pia na udhaifu wa nani? Wa wanaume. Mkubwa mkubwa, tunao wanaume mkubwa kweli. Sasa nimalizie kwa kusema hivi mchana wa leo, japo nimesema nitakuja kufundisha, niliona muda hautoshi, nimechukua tu hayo mambo ya kudonoa donoa, sawa eh? Lakini nitakuja kufundisha vizuri umuhimu wa mke wa mchungaji, mchungaji na mke wake katika kufanya huduma. Tutakuja kujifunza vizuri. Nimetumia tu hizo nafasi kuleta kidogo kupanua tu mawazo yako na wewe uone kwamba kumbe kuna mtu wa muhimu. Tuache ule urafiki wa saa 4 za usiku eh? Tuache ule, maana ule wanaume tuko nao sana. Kuanzia asubuhi mama anakaa pembeni pembeni, una habari naye. Ikifika saa 4 ndio anaanza kusogea karibu zaidi. Saa 5 unasogea zaidi. Saa 6 ndio kabisa umejikunyata naye. Sasa tusiishie pale. Msiogope jamani, si tunafundishana neno la Mungu jamani. Mbona mimi siogopi, nyinyi mnaogopa kitu gani? Nasema tusiwe na urafiki tu ule wa saa 4 za usiku. Urafiki uwe endelevu. Kwa sababu wanaume wetu, urafiki wetu mkubwa ni saa ngapi?
Heshimu aisee, ambao sasa ndio wanakuwa mpole, ujanja wako wote unaishia hapo. Heshimu mtu huyo. Anatoka kwao anakuja kwako na jina unabadilisha. Huyu sio Christina Daudi Sichone, huyu ni Christina Stevie Mulenga. Wala hajakataa mama wa watu. Huo hicho ndio kiungo dhaifu, yani hicho ndio kiungo kisicho na nguvu. Hapo anaga nguvu, unachukua jina la kwako unaweka pale. Wewe unaitwa nani? Christina Daudi Sichone. Nimekuoa sasa. Wewe ni Christina Stevie Mulenga. Hata akisimama hapa si alisema juzi, mimi namshukuru Mungu ni mama Mulenga. Amesahau majina yote ya baba yake. Hiyo ndio nguvu ambayo wanawake hawana. Katoto akizaliwa wala hana haraka ya kutaka jina, ngojeni baba yake aje. Hata Yohana Mbatizaji alikuwa bubu, lakini alifunguliwa aje atoe jina, ukasema ndio mwanaume. Alipokuja akasema huyu ataitwa Yohana Mbatizaji. Hiyo ndio nguvu ambayo mwanamke anahesabiwa hana. Hiyo nguvu unayo wewe ya kumbadilisha ukoo wake, kumbadilisha na jina lake, na wewe kuwa na mamlaka ya kutoa majina. Yeye mkini wala hana shida. Sasa tumheshimu, lakini amepata kibali mbele za Mungu. Maombi yetu yasije yakazuiliwa. Wewe ni mtu makini huyu, kwamba kumbe nikifanya mchezo hata maombi yangu yanafanya nini? Yanazuiliwa. Wewe unatakiwa kuishi naye vizuri, uende naye taratibu ili akusaidie. Ukisoma kwenye Biblia utaona wanawake waliosimama katika nafasi zao na wao walijali nafasi yao, hawakujali mambo mengine, walifanya mambo ya ajabu sana. Wako wengi, nitaje wachache. Abigaili mke wa Nabali. Abigaili mke wa Nabali. Nataka kuzungumzia kama mama mchungaji au mama mtumishi au mke wa mtu. Abigaili. Ukisoma ile sura ya 25 Samueli wa kwanza, ukisoma kitabu chote hicho mpaka mwisho, huyu Abigaili alikuwa anakaa na mwanamume anaitwa Nabali, asiye na adabu, tena mpumbavu mwanamume. Lakini mwanamke huyu Abigaili alikuwa anaishi na huyo mwanamume, walikuwa na mifugo ya kutosha, maisha yao mazuri, walikuwa na mifugo, hawana shida ya maisha. Na yule mwanamke Abigaili alikuwa na sura nzuri na akili njema, lakini mume wake ni mlevi tena mkorofi. Biblia inasema kama jina lake lilivyokuwa ndivyo alivyokuwa. Lakini mwanamke huyo Abigaili hakumkimbia mume wake, alijua nafasi yake akasimamia. Mimi naamini ndio alikuwa anatoa maelekezo ya miradi walionayo, maelekezo ya chakula alichonacho, maelekezo ya mifugo alionayo. Kumbuka Daudi yule niliyosoma alipopeleka habari ya kutaka chakula kule kwa yule mzee, yule mzee akasema hivi, watumishi wangapi waliotoroka bwana zao? Ninyi ni watumishi wa nani? Ondokeni hapa. Biblia inasema watumishi wa Daudi wakafanya nini? Wakaondoka, wakaenda wakamwambia mfalme Daudi kwamba bwana, tumefukuzwa. Daudi akasema kesho hakutakucha, ninafuta ukoo wote wa nani? Wa Nabali. Vijana wakamwambia yule mama. Kwa nini vijana walimwambia yule mama? Walijua huyu mama anajua kusimamia nafasi yake. Haleluya. Yule mama aliposikia akajua, nikianza kuzozana na mzee hapa tutaharibu mambo, hapa tutakufa. Akachukua sijui nini, sijui nini, akachukua na wafanyakazi. Kabla ya kuja kucha, mzee alikuwa amelewa. Mama huyo akaenda kukutana na Daudi. Alipomuona Daudi mfalme wa Israeli, huyu mama akaanguka chini akapiga magoti, akamwambia, baba mfalme, usituhukumu, usituhesabie kosa hili, acha vile Nabali alivyo na alivyofanya, wewe tusamehe, pokea mbaraka wako huu. Yule Daudi akasema, ibarikiwe busara ulionayo wewe mwanamke. Kama usingekuja kunizuia mimi nilikuwa nakuja kufuta ukoo wenu wote. Nimesema ukasome hicho kitabu utaona hayo mambo, na najua pia unayafahamu hayo mambo. Hasira ya Daudi ikaisha. Huyo ni Abigaili. Debora alikuwa ni mke wa Lapidoth, majina magumu haya.
Kwa nini Biblia inasema Debora mke wa Lapidothi? Maana yake huyu mama hata kama alikuwa nabii bado alikuwa anamheshimu mume wake. Hakuona kwa sababu mimi ni nabii basi sina mpango na huyu mume. Akitoka pale kuketi kwenye ule mti akihukumu Waisraeli, akirudi nyumbani yeye ni mke wa Lapidothi. Ndio maana Biblia imeandika hivi. Alikuwa anajua mwanamke yule nafasi yake. Ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ile ya sura ya 4 ya Waamuzi. Ngoja usiandike, tuangalie. Nataka nitoe tu dondoo chache alafu tumalize hapo. Waamuzi baada ya Joshua. Waamuzi, soma mstari wa 4. Waamuzi sura ya 4 mstari wa 4, tafadhali soma hapo. Waamuzi sura ya 4 mstari wa 4.
Biblia inasema ya 4 mstari wa 4. Basi Debora nabii mkewe Lapidothi ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule, naye alikaa chini ya mtende wa Debora kati ya Rama na Betheli, na katika nchi ya vilima vya Efraimu. Wana wa Israeli wakakwea kwake awaamue.
Unaona, basi Debora nabii mke, mkewe Lapidothi. Kwa nini anatajwa mume wake hapa? Maana yake huyu mke alikuwa, huyu mwanamke alikuwa ni mke wa mtu. Ndio maana ya kutajwa hapa. Na mume wake ametajwa, maana yake alikuwa anafanya huduma lakini bado ana heshima kwa mume wake. Saa nyingine wamama nao akiwa anafanya kazi na mume anafanya kazi, mara nyingine heshima inafanya nini? Inapungua, wanakuwa na mashindano. Kama mama wewe unafanya kazi na mume wako anafanya kazi, bado mume wako ni mume tu. Ndio maana watu wanaogopa sana, hata vijana. Akiona msichana ana kazi, yeye hana kazi, anaogopa kumuoa siku hizi. Yeye atanisumbua hizi. Kwa sababu na mwanamke anashindwa kuelewa, hata kama una kazi bado wewe ni mke wa nani? Wa mtu. Una wajibu wako kama mke wa mtu fulani. Ndio maana ya kutajwa kwenye mstari, mke wa Lapidothi alikuwa anajitambua. Hata kama anakaa na hukumu wanaume, anatoa maagizo kwa wanaume, lakini akirudi nyumbani anarudi kwa mume wake. Imetokea shida kubwa sana unapoona waimbaji wa kike wenye waume zao, wewe fuatilia tu, ndoa zao nyingi hazipo. Unajua kwa sababu gani? Mwanamke anashindwa kujua nafasi yake. Sasa hapa tunamuita mwimbaji, labda nimekuja kwenye jimbo la Kasulu, nataka kufanya mkutano wa Injili. Sasa mmemwita mwimbaji kutoka Dar es Salaam, sijui Mwanza au mahali gani. Huyo mwanamke ana mume wake kule, na yeye ni mwimbaji, ana sifa ya kuimba. Akifika hapa unaweza ukashangaa mchungaji akaenda kumpokea yule mwanamke. Sawa, sio vibaya, jambo zuri. Saa nyingine weka watu wengine wakampokea. Aha. Na kwanza weka saa nyingine watu wengine wakafanya nini? Wakampokea. Lakini saa nyingine tunatoka wachungaji, unaona ngoja ukampokee, aone umemheshimu sana. Sasa yule mwanamama mwimbaji anaona, huku mimi nimefika nimepokewa na mchungaji. Mchungaji amenipokea. Alafu anaporudi nyumbani kule hapokewi hata na mume wake. Sasa tayari anashindwa mwanamke kujicontrol, baadaye anaanza kiburi. Mimi naenda wanaume wenzangu wananipokea huko, wananinyenyekea, napewa heshima, na gari inanipeleka mahali pa kulala, gari inanichukua mahali pa kulala, huko narudi nyumbani lalamika lalamika, adabu inaanza kupungua. Unaanza kuona.